Serikali hii yetu hii, watu wetu hatumchukii Ruto, lakini Ruto amefanya mambo mabaya sana. Unaenda kupeana vitambulisho mpaka nje ya Kenya. Unapeana citizenship kwa watu ambao sio wa Kenya. Na hawa watu wakikuja hapa wanakuja na expectations. Kuna matarajio. Ukimpatia ID huko wakati mnatangaza kazi ya ualimu, hao jamaa wako hapa wanachukua kazi. Maana akitoa kitambulisho utasema ni Mganda, anatoa yake ya Kenya. Nafasi zetu zote zimechukuliwa. Kazi ya jeshi wamechukua. Sasa hawa wakora tunapatia kazi ya polisi, iko siku moja labda nikikuwa president utapata my ADC anakaa nyuma na uniform, labda hata atakuwa Mganda ama Msomali. Maana hako na kitambulisho ya Kenya. Please, wacha tucheze na mambo mengine, tusicheze na hiyo. Maana mimi najua as we speak now kuna maofisa wetu wa National Registration ambao wako upande wa Uganda wanapeana vitambulisho huko. I know for a fact. Kuna watu ambao wana register voters kutoka Uganda kukuja kupiga kura hapa. Wanakuja wanachagulia viongozi wabaya na wanarudi Uganda. Mimi nimesema haki ya Mungu, hawatakanyaga hapa siku ya kura. Haitawezekana. Haitawezekana ati mgeni akuja atuchagulie viongozi hapa narudi Uganda. Kwa line tutakuwa tunauliza wewe kwenu ni wapi? Unatoka wapi? Kama ni Matumbei, baba yako ni nani? Jirani yako ni nani? Ulisomea shule gani? Headmaster anaitwa nani? Usipojibu hiyo maswali utajua Uganda ni mbali sana. Maana tutakukimbiza. I'm talking like this because we have a responsibility as the citizens of this republic to protect our sovereignty. Na patriotism inaitwa uzalendo is a love for country. Hatuwezi leta watu ambao wamelelewa kule nje kule wanapigana vita wakuja hapa ndio wakuwe Kenya, hawatapenda nchi yetu. Hata ikiwaka moto wanajua watatoroka warudi kwao. So lazima tuchunge mipaka. Na mimi nilisema jana wakati tunaapishwa next year tukichukua serikali, maana tunaichukua. Wakati Ruto ana hand over namna hii, hii mambo ya kusema watu waingie na wapate vitambulisho bila vetting, executive order ya kwanza yetu ni kuondoa hiyo kitu. Turegeshe heshima kwa vyeti vyetu. Hiyo lazima tufanye. That one we must do. Maana tukiendelea kucheza, we'll have no country. Tuko pamoja watu wetu?